Tembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa, njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani? Niliuliza upepo, akaniletea majibu ya fumbo. Nikaangalia juu, nyota zikunielekeza leo.
Hivi wewe nitumia lugha gani kukwambia ili unielewe? Lakini au unaitafuta roho yangu au unataka nini? Inawezekana una agenda asili iliyopo katika moyo wako. Hivi nyewe vilema mna matatizo gani lakini? Yaani jinsi mlivyo na mapungufu kwenye mwili wenu, basi na akili zenu zipo hivyo hivyo.
Mimi sio kilema, mimi ni mtu mwenye ulemavu, lakini usisahau kuwa moyo wangu hauna ulemavu, na ndio maana umenituma kukwambia hao nilokuambia.
Sikia nikwambie, sitaki tena, narudia kwa herufi kubwa kubwa na kwa sauti ya juu. Sitaki na wala siwezi nikaanzisha safari ya kimahusiano na kilema kama wewe, maana naona tu mbele utakuja kunipa tu mzigo.
Kidawa.
Koma, kilema mkubwa wewe.
Dada, dada. Samahani. Samahani sana dadangu. Mimi nina shida. Hapa unaponiona nishazunguka sana. Kuanzia juzi, jana na hata leo. Toka asubuhi bado sijaona mafanikio yoyote. Ndio maana nimekusimamisha hapa ili unisaidie dadangu. Hii ni simu yangu naitumia mimi mwenyewe. Lakini kutokana na hali ngumu ya kiuchumi nilionayo kwa sasa, nimeamua niiuze ili niangalie chochote cha kujisaidia.
Ina tatizo gani?
Haina tatizo lolote.
Unauza bei gani?
25,000 tu dadangu.
25,000. Simu iliyotumika. Tena simu yenyewe kidogoli.
Aha, dadangu. Biashara ni maelewano, unaweza kujibu tu. Kuwa huru.
Labda nikupe 7,000.
Du. Si. Ongeza kidogo basi, na shida kweli dadangu.
Siwezi kuongeza zaidi ya hapo. Ila ngoja, chukua 10,000.
Si. Sema nini? Fanya 15,000 basi.
Hapana. Na tumeshindwana. Sina zaidi ya hapo.
Dada. Ona, samani. Fanya tu hiyo 10,000.
Kama simu hiyo ni ya wizi, unajua nitakutaja mapema sana. Upo?
Tena kwa hilo wala usiwe na wasiwasi kabisa. Nimepanga pale kwa mzee Tata. Kama ni askari wale tutanikuta. Asante. Mzee. Mzee, nini sasa hivi?
Umeleta pesa ya kupoza hasira zangu.
Nipata kiasi kidogo hiki hapa. Naomba kingine kilichobakia nivumilie tu mzee wangu.
Umeamua kunionyesha dharau zako. Hivi wewe dogo, wazazi wako hawakupata kukufundisha namna ya kuwaheshimu watu wanaokuzidi umri
Mzee Tata, mimi nidhani tulivyozungumza jana asubuhi tulielewana. Kwani umebadilika, unafanya vitu vya ajabu kiasi hiki mzee wangu?
na kufanyia mambo ya ajabu? Subiri niingie ndani.
Mzee, tafadhali jaribu kuwa na huruma katika kipindi hiki kigumu. Mbona tumeishi tu kwa vizuri tu hapa.
Kimya! Sijapata kuishi vizuri na wewe hata siku moja. Kumbuka, nyumba hii nimeijenga, nimepangisha ili nipate hela. Hela, sio kukaa bure. Hii sio nyumba ya wakfu kama zile nyumba za Zanzibari. Kuanzia leo sikutaki wewe na dada yako muendelee kuishi huko.
Nilitembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Hakuna chochote mdogo wangu. Kila kitu kipo sawa. Ni mambo tu sisi wanaume, sinaelewa tena.
Lakini kila kitu kipo sawa kwa sasa. Sawa. Shika hii pesa hii. Nenda sokoni. Unaona? Kanunue chakula. Mimi natoka mara moja, nikirudi nikute chakula sawa.
Kijana vipi?
Ah, safi.
Mbona mtaani?
Ah, see. Imekuwa kama bahati. Ah, safari ilikuwa nakuja kwako. Vipi? Mbona mabegi tena?
Bana, nimepata changamoto. Jana usiku nimepokea taarifa kutoka kwa sister, hali ya mzee sio shwari.
Du. Nakumbuka mzee wako alikuwa anasumbuliwa na pressure. Vipi? Tatizo ni lile lile au kuna lingine limeongezeka?
Hali ya pressure ya mzee iko pale pale. Kama unavyojua ugonjwa wa pressure, kuna muda unakuja na kuondoka. Lakini safari hii mzee amepatwa na tatizo lingine. Mzee bana amepata na ugonjwa wa kiharusi.
Ah, hey. Hey, I see. Lakini hey, sasa utafanya nini? Maana tatizo limekuwa kubwa sana.
Mimi cha kufanya, familia imekaa, imejadili, imeamua mimi ndio niende nikamuuguze mzee. Kwa hapo unaponiona hapa, niko njiani, niko safarini mzee, naelekea huko. Na wewe vipi? Mbona hauko poa? Haupo kama nilivyokuzoea. Kuna shida gani?
Ah, see. Ndugu yangu, huko nitokapo sio kwema kabisa.
Vipi tena?
Mpaka muda huu baba mwenye nyumba ameshanifukuza.
Du, pole sana.
Kwa hiyo sijui wapi nitakapoweka mbavu zangu leo hii. Nilikuwa nimekuja kwako ili angalau nipate angalau hata mawazo wapi nianzie.
Okay. Afu nimekumbuka. Unajua pale magetoni mimi nimeondoka nimeacha nimefunga tu. Afu kizingatia na mimi nasafiri na itanichukua muda mrefu sana. Nadhani itakuwa vizuri twende nikakukabidhisha kwa mzee ili ukakae pale kwa muda ambao mimi sitakuwepo. Ukizingatia pale nishalipa kodi ya mwaka mzima na nimekaa miezi 5 tu. Kwa hiyo nadhani kwenye miezi 5 6 hivi wewe ukiwa pale utakuwa unashajua wapi pa kuanzia. Au unasemaje?
See, utakuwa umesaidia sana ndugu yangu.
Ete? Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Nilitembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani? Niliuliza upepo, akaniletea majibu ya fumbo. Nikaangalia juu, nyota zikunielekeza leo. Nikaketi chini, nikasali kimya moyoni. Maamuzi magumu huzaliwa katika ukimya wa kweli. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?